Baada ya kuona jinsi wanahabari tumesema na wadau wengine, manake wadhamini wanaoona kwamba wanapaswa kugusa na hili, najua waendesha kipindi changu hapa watakuja kupiga hodi kwenu. Kwa hiyo udhamini ule watakaokuja kuomba, embu tunaomba tuwa support ili tuweze kuielimisha jamii. Na wakati huo najua na nyinyi mtafaidika kwa kiasi ambacho mtafaidika, kwa sababu wadau watakaokuwa wanasikiliza ni wengi, na mileage ile itakayopatikana kwa wewe kuonekana kwenye kipindi kwa kile utakachokuwa umekidhamini, nafikiri ni kubwa ambayo itakuwa inafaidisha. Wewe unafaidika na sisi tunafaidika. Lakini wengine ni viongozi wangu, kwamba ni wakati mwafaka wa kuona kwamba viongozi ngazi zote, ngazi ya wilaya, vyama vya mpira, vilabu, ngazi ya wilaya, mkoa, taifa, kila mmoja kuona hivi katika zile programu wanazozipanga katika wilaya zao na mikoa yao wanafanya nini au wanapanga nini kuhusiana na uelimishaji wa grupu wanaloliongoza. Yaani ina maana kwamba yule mwenye kuongoza klabu aone klabu anachokiongoza, wachezaji na wanachama wake na nini, anafanya na nini ili kuona kwamba tunawafikia, ili tukaweze kuelimishana kuhusu sheria za mpira wa miguu, ili tukaweze kuelewa kwa mapana yake. Miaka ya nyuma wenzetu wa Zanzibari walikuwa wanatuzidi kidogo, kwa sababu miaka ile 80 na 90 mwanzoni, marehemu kaka yangu, kaka zangu Omar Chunda na Hafidh Ali walikuwa wanafanya kazi kwenye redio Zanzibar. Kwa hiyo miongoni mwa mambo waliokuwa wanayafanya ni kutengeneza program za kuelimisha Wazanzibari kuhusu sheria za mpira wa miguu. Sasa kwa wakati ule chombo cha habari Zanzibar ilikuwa ni redio Zanzibar peke yake. Kwa hiyo kila muda huu unapofika, wale wanaopenda mpira kwa ujumla wao walikuwa wanashiriki. Kwa hiyo ilikuwa miaka ile 80 na 90 wakikubishia Wazanzibari juu ya jambo la kisheria, walikuwa wako sahihi, kwa sababu wanabishia jambo ambalo wameelimishwa na wamefahamu kwamba kisheria linapaswa kuwaje. Refari wakikosea wanamjua kama amekosea, na refari akipatia wanajua kama amepatia. Kwa hiyo na sisi napenda sasa hivi vyombo vya habari, teknolojia imebadilika, kuna ma YouTube sijui, kuna ma WhatsApp, kuna Instagram, vitu mbalimbali ambavyo tunaweza kuvitumia. Hebu tuvitumie katika njia ya kujenga ili tuone kwamba jinsi gani ambayo tunaweza kuboresha ufahamu wa watu wetu wa sheria za mpira wa miguu, kwa sababu wakifahamu, kusema kweli faida yake ni kubwa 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 mno, kubwa mno. Baada ya pale niseme kwamba sheria kwenye mambo ya mpira kuna vitu viwili nimesema pale toka mwanzo, kuna sheria na kuna kanuni. Sheria ni zile ambazo zinazoongoza wakati wa kucheza, ambazo FIFA ndio wanatengeneza kwa kushirikiana na FA Board. Kanuni zinatungwa na nchi husika au mashindano husika yanatengenezewa kanuni. Na hili ni angalizo kwamba tunapotengeneza mashindano, kwa mfano kuna kombe la mbuzi huku kwetu Kigamboni, kuna kombe la mbuzi kwetu Temeke, kuna kombe la mbuzi kwetu Kinondoni, basi tutengeneze basi kanuni. Mchezo huu unahusisha kundi kubwa la watu. Tusipotengeneza miongozo namna ya kuongoza kile tunachokwenda kukifanya, tunaweza kufika mahali fulani tukagombana kwa sababu tu toka mwanzo hatukuwa tunaelewa tunakwenda kufanya nini, na tutakapofika mahali fulani tunafanya nini, tukikwama tunafanyaje, tukishinda tunafanyaje, tukifanikiwa tunafanyaje. Haya yote yanatakiwa yawemo ndani ya kanuni. Tukikosea tunaadhibiana, tunaadhibiana kwa namna gani? Hiyo yote yanapaswa yawepo ndani ya kanuni, sio ndani ya sheria. Ndani ya sheria inazungumza mambo ambayo referee, mambo ambayo mwamuzi atakwenda kuyaamua, atakwenda kuyaadhibu, atakwenda kuyachukulia hatua ndani ya kiwanja cha mchezo. Kwa hiyo na sisi wanahabari tunaozungumza, unapotaka kuzungumzia sheria ya kuotea na kuomba tena na tena, tafadhali usiseme kanuni ya kuotea, sema sheria ya kuotea. Usiseme kanuni ya 5, sema sheria namba 5. Hivi ndivyo uhalisia na usawa jinsi ambavyo unatakiwa kuwa.
Sasa nafikiri baada ya kueleza hayo mambo mawili sasa yamekaa sawa, watu kuelewa sheria ni vipi na kanuni ni zipi. Sasa mwisho tuzungumzie wenzetu kwenye lugha nyingine wanasema spirit of the laws of the game. Maana yake nini? Maana yake ni jinsi ambavyo yale yaliyoandikwa ndani ya kitabu cha sheria na yale yanayotokezea kiwanjani. Kiwanjani yani hakuna mahali pameandikwa kusukumwa au kuna mahali kumeandikwa kutemewa mate. Kutemewa mate kumeandikwa kwenye kitabu. Kusukuma kumeandikwa kwenye kitabu. Kutegea kumeandikwa kwenye kitabu. Kutegea ni kitendo kinachofanyika ndani ya mchezo wa mpira wa miguu. Hicho kitendo cha kutegea kikoje? Kinafanyikaje? Ni vyema sana tukaelewa. Kwa mfano, wamesema kwenye sheria, kwenye lugha ya wenzetu wamesema kicking an opponent na striking an opponent. Ya kwanza anasema kicking an opponent, kumpiga mpinzani kwa kutumia mguu, maana yake teke. Na striking an opponent, kumpiga mpinzani au ndugu yako, lakini kwa kutumia mkono. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo ni maneno mawili tofauti ambayo kwenye Kiswahili unasema kupiga. Kupiga kwa kutumia nini? Kwa kutumia mkono au kutumia mguu. Kwenye lugha iliyoandikwa hiyo sheria iko wazi, wala haisumbui. Tafsiri nitakayoikosa kuileta sahihi katika Kiswahili, nitaweza kukosea hata lile tendo linapotokea kiwanjani nikakosa kulisema kwamba je, hii ni kupiga na mkono au kupiga na mguu? Kuna tofauti gani ya kupiga na mkono au kupiga na mguu? Hakuna tofauti, adhabu zake ni moja. Itakapotokezea ndani ya eneo la penalty area ya timu inayozuia, pigo lake litakuwa ni pigo la penalty. Itakapotokea nje ya eneo la penalty, maanake ni pigo kubwa linapigwa kuelekea kwa timu ya yule aliyefanya hilo kosa. Sasa tunaposema muunganiko, ile spirit, muunganiko, tunataka wewe unatazama kiwanjani uone na ukubali kwamba lile tendo la kupiga teki ambalo umelisoma kwenye kitabu ndilo hilo au ndicho hicho kitendo ambacho unakiona kwa wakati huo kinatokezea kiwanjani. Hii ni muhimu sana kuoanisha. Mfano, mpira wa kushikwa na mkono. Mpira wa kushikwa na mkono, huko nyuma tulikuwa tunasema kwamba mpira ni lazima ushikwe kwa makusudi. Waliweka neno deliberate, maana yake kwa makusudi. Lakini wamefika mahali wamesema ili neno kwa makusudi tulitoe, tumelitoa. Mimi hivi ninavyoongea sasa hivi nikufanye wewe unayetazama, wewe unayenisikiliza, unielewe ninapozungumzia kushika maana yake nini. Kushika mpira. Kwa sababu makusudi maana yake nini? Makusudi tabu kidogo kusema neno makusudi. Neno makusudi kwa sababu naweza kujua makusudi, lakini tafsiri mimi nitakayoileta namna ya kukuelimisha wewe juu ya neno makusudi, inawezekana nikaleta tafsiri tofauti. Mimi niliyekuwa labda Myao, niliyekuwa Mwera, niliyekuwa Makonde, niliyekuwa Muhaya, niliyekuwa Mchaga, niliyekuwa sijui Mpare, Mngoni, hawa wote hawa neno makusudi kuna namna, yani kuna namna wanavyosema, yani kwenye lugha yao.
Na Ungoni.
Sasa nikimwambia Mngoni yule aliyeko kule kijijini au yule Myao aliyeko kule kijijini kwa Kiao makusudi, alafu nikatamka kwa Kiswahili makusudi ili anielewe, saa nyingine lile neno la Kiao au la Kingoni au la Kichaga makusudi lina utofauti kwa kwamba mtu amefanya tu kwa kufanya na kukusudia. Ina maneno mawili tofauti yanayopaswa kutumika maybe ina saa nyingine. Sasa kama Ndivyo hivyo. Ina maana mimi ninavyoeleza natakiwa kuwa makini sana, huyu anielewe mimi nakusudia kusema nini. Nikimkosea, yani nikimkosa, nampa tafsiri ambayo ni tofauti, ambayo kiwanjani tutakosana. Sasa basi, kwa mfano, kushika kwa mpira. Kushika kwa mpira tunasema mshikaji wa mpira kwanza mkono uende kwenye mpira, kuwe na movement, eh? Yaani ule usogeaji wa mkono uwe unaonekana, Mkono unaofuata mpira kwa namna moja au nyingine.
Unaufuata mpira.
Kwa mfano, hakuna binadamu yeyote tutakubaliana hapa nilipokaa sasa hivi, nikichukua hata ndugu yangu nikikuwekea hii kalamu,
Ukaendelea kutazama
mimi niisogeze kadri nitakavyoisogeza, lakini kuna mahali ukifika jicho lenyewe litafumba.
siku litafumba. Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo mpira utakapokuwa unakuja usoni kwangu, labda tumeweka ukuta, mikono tumeweka kifuani, lakini mpira kadri utakavyokuwa unakuja, kadri utakavyokuwa unakaribia kwenye sehemu ambayo nahisi nitaumia, si ngumu kukubali. Kwa hiyo nitapeleka mkono kujizuia, au nitakwepesha sura yangu, au chochote nitakachokifanya. Kwa hiyo kama kuzuia maumivu yale nitakuzuia kwa kutumia mkono, basi ile movement ya mkono wangu iwe inahesabika kosa endapo itafika kwenye mpira. Kadhalika tunapoweka mikono kifuani, tutakapojishika mikono kwa mbele namna hivi, kwa chini kidogo, ile movement nitakayoifanya mimi ya kujizuia, ionekane kwamba ni kosa. Hiyo moja. Lakini la pili, wanasema mikono kuwa katika sehemu halisia. Tunamuona binadamu jinsi anavyotembea. Naambiwa kwamba watu wanaotoka kule kwetu ambako fisi ni wengi sana. Fisi akiona kundi la watu linakuja na usiku, naye anasimama, naye mikono yake ile ya mbele anaishusha chini, yani inakuwa kwenye mikono ya binadamu mahali ilipo. Maana yangu nataka kujenga taswira ya kuonyesha uhalisia wa mikono mtu ya binadamu anapokuwa anatembea kawaida mahali ilipo. Kwa hiyo tunazungumzia hiyo. Kwa hiyo kuna nafasi halisi ya mikono pale mimi nitakapokuwa naanguka chini, mikono yangu haiwezi kuwa imekaa pale ninapokuwa nimesimama. Haiwezekani mikono yangu nafasi halisia pale nitakapokuwa naruka juu iwe sawasawa na wakati naanguka au wakati nimesimama, tofauti. Kwa hiyo kwenye lile neno spirit of the laws of the game, kwenye kuunganisha kitendo na kushika, inapaswa mimi nimueleweshe huyu mtu aelewe na aone, na mimi naitazama kiwanjani nione. Na mbaya zaidi, tunapokwenda kiwanjani kutazama mpira, kwa mfano kwenye uwanja wa Taifa, kuna watazamaji takriban 50,000 labda wamefika kiwanjani. Kupitia hili neno ambalo nimetoka kulisema, tunasema kwamba tunahitaji watu wote kwanza tutazame mpira kupitia jicho la referee. Sijui unanielewa ndugu yangu?
Kuelewa, nakuelewa vizuri.
Yaani tunapotazama pale mpira, wewe usitazame filimbi kilia, usifanye maamuzi, na mimi nisifanye, pamoja na kuelewa kwangu sipashi kuwa na maamuzi yangu. Na ndugu yangu pale hapashi kuwa na maamuzi yake. Tunapaswa kwenda katika jicho la referee, ameona nini?
Tuanzie hapo.
Tuanzie hapo. Sisi na yeye tumeona kitu kimoja.
Sawa sawa.
Tumeona kitu kimoja. Labda tuseme tumeona kitu kimoja. Haya, tumeona nini? Tumeona mguu umekanyaga kwenye shingo. Mguu umekanyaga kwenye shingo. Adhabu yake inapaswa kuwa nini?
Turudi tena kwa refa.
Tunarudi tena kwa referee alichokiamua. Kukanyaga mguu kwenye shingo, kuna nguvu za chini sana zimetumika kumkanyaga mpinzani wake au ndugu yake, au nguvu za kati, au nguvu zilizopitiliza. Kama ni nguvu za ngazi ya chini kabisa, inawezekana kadi isitolewe. Lakini kwa nguvu ya kati, kadi ya njano inabidi itolewe, na nguvu zilizopitiliza, kadi nyekundu itolewe. Kwa hiyo ni tukio lile moja ambalo wote tumeliona kwa namna moja, lakini kama tutaleta tafasiri tofauti ya tulivyoona, nguvu zilizotumika, namna ya kukanyaga, sehemu gani ya miili imegusana baina ya aliyekanyaga na aliyekanyagwa, Haya yote tuyafikirie kwa hiyo sekunde moja, halafu tuje kuyafanyia maamuzi, ndipo tukubaliane. Yule amesema ni penati, kweli ni penati kwa jinsi alivyomkanyaga. Inahitaji kadi nyekundu? Ndiyo, inahitaji kadi nyekundu, lakini kwa sababu vile alivyomkanyaga, kwa sheria jinsi zilivyo zinasema kwa sababu penati inatolewa na yeye amemkanyaga kutumia mguu, basi isitoke kadi nyekundu, itoke kadi ya njano. Haya yote tunatakiwa tuyaelewe, ili anapotoa sasa ile kadi ya njano na penati na kosa lililotokezea, na mimi nimeliona na yeye ameliona, tuzungumze lugha moja kwamba kweli kilichotokezea kilitakiwa kiadhibiwe kwa pigo la penati, na kadi yake itoke si kadi nyekundu, itoke kadi ya njano, kwa sababu mfanyaji wa tendo amefanya kosa alikiwa na dhamira ya kucheza mpira. Kosa hilo hilo inawezekana limefanywa na kiungo ambacho hakichezi mpira. Kwa mfano, nimetumia mkono kumshika mwenzangu ili asifunge goli, mimi nikiwa mlinzi ndani ya eneo la penati, basi penati inatolewa, na mimi kwa sababu nimeinyima timu ile nafasi wazi ya kufunga goli, si kadi ya njano tena, inatolewa kadi nyekundu, kwa sababu mimi siruhusiwi kucheza mpira kwa kutumia mkono,
Na mkono nimeutumia pale.
na mkono nimeutumia pale kwenye kumshika yule, ndio maana ameshindwa kufunga. Sasa haya yote haya tuyaelewe, mtu asiseme sisi tumekwenda Mbeya au sio bwana, tumefika kule vile vile ilivyotokezea, au sio bwana, penalty kabisa, lakini imetolewa kadi ya njano. Penalty hapa inatolewa kadi nyekundu, tunaonewa timu yetu. Je, kilichotokezea Mbeya nini kimetokea? Na kilichotokea Dar es Salaam nini kimetokea? Kweli zote ni penalty. Inawezekana ni penalty kweli zimetokezea, lakini maamuzi yake yanapaswa kuwa tofauti. Inawezekana refari anakosea. Kama refari anakosea, tutakuja kuona kwamba kilichotokezea Mbeya na kinachotokezea Dar es Salaam ni kitu kile kile kimoja. Yule refari wa Mbeya alikuwa sahihi, au refari wa Dar es Salaam alikuwa sahihi, refari wa Mbeya alikuwa sio sahihi, au wa Dar es Salaam alikuwa sio sahihi. Tufike mahali tunaweza kuona hiyo, lakini hatuwezi kuwa katika hali hiyo kama tunafika kiwanjani tuna refari 50,000, filimbi kilia pap, tayari wale ambao wanafaidika na lile tukio wako upande wa mwamuzi, wale ambao hawafaidiki na lile tukio wako against na mwamuzi. Na bahati mbaya inawezekana wale ambao hawafaidiki ndio wengi siku hiyo kiwanjani. Kwa hiyo tunaleta hali ya sintofahamu kiwanjani ambayo haipashi kuwepo. Kwa hiyo tuone tunapotazama ile sheria ya 12, nimegusia kidogo, tulikuwa tunazungumzia kushika, nikasema kwanza nafasi halisia ya mikono mahali ilipo, mahali gani mpira umegusana na mkono. Wamesema hapa bega linapoishia, bega tunaamini linaishia hapa ninaposhika. Kutoka hapa kuja juu hakuna kosa, kutoka hapa kuja huku mwishoni kuna kosa. Umbali wa mpira, je, uko umbali kutoka uko karibu kiasi gani? Nilikuwa na nafasi mimi ya kuweza kukwepa mpira ulipotokea mpaka nilipokuwepo, au sikuwa na nafasi? Kama nilikuwa na nafasi basi nikwepe, kama sikuwa na nafasi basi nione nafanyaje. Vitu ambavyo tunatakiwa kuona, ambavyo tunasema vitu vya kuzingatia. Tutakapokuja kuzingatia kuangalia zile sheria, tutaona kila tukio, kupiga teke, kupiga ngumi, sijui kugombana, kuna vitu vya kuzingatia. Kama viko vitu vya kuzingatia 5 au 6, basi tunaambiwa katika vile vitu 6 vya kuzingatia, basi 4 vikubali. Yani kwa mfano nafanya ile checklist, nasema, najiuliza swali la kwanza tik, la pili tik, la tatu tik, la nne tik, la tano kosa, la sita kosa, manne yamekubali. Ile jambo ni mimi niliamua.
Lazima yawe manne.
No, yazidi nusu ya nusu yale mambo ya kuzingatia.
Yazidi nusu ya yale ya kuzingatia.
Na lingine tunasema unapotaka refarii au mwamuzi au sheria inamtaka yule anayesimamia sheria siku ile aone anapoamua kwamba hii ni penalty, wanasema vile mambo ya kuzingatia yale yawe 100%. Yakiwa 80 90 asitoe. Kadi nyekundu yawe 100.
Kabla mwamuzi hajafanya Decision ile ya kusema hii ni penalty, hii ni kadi nyekundu, awe sure kwa 100%.
Decision hii ni penalty, hii ni kadi nyekundu, hii considerations, mambo ya kuzingatia, ajiulize haraka haraka, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, anaona anapata 7, au sio bwana?
Ana sekunde ngapi za kufanya hayo maamuzi?
Sisi tunahitaji anapopuliza filimbi atupe maamuzi. Ngumu sana, sio rahisi kama watu wanaofikiria. Na mind you, sisi tunaokaa kwenye television tunaoanza kubishana baadaye, tuna clip ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, tunarudia mara tatu tatu.
Kupata kosa au kugundua?
Nyingine tunasema hapana, hii haionekani, hebu tupate ya engo nyingine. Mfano jana tumeona mpira wa timu ya Al Ahly na V Club ya Congo.
DR Congo
Wamepata penalty pale wale V Club, eh? Sasa penalty ile wamepata, mi siwezi kusema sana, lakini engo zilivyoonyesha tofauti tofauti, kila mmoja nafikiri amekuwa na maamuzi yake. Mi sijui maamuzi sahihi ni yapi, lakini je, tutazame engo ambayo alikuwepo mwamuzi na maamuzi aliyopelekea. Kwangu mimi naona maamuzi aliyoyafanya yametokana na position au nafasi aliyokuwa amesimama. Alikuwa sahihi, hakuwa sahihi, mi sijui, lakini wote tuliona ule mpira, kwa anaona kwamba ni sawa, aone tumewekewa jana yani ile replay imerudiwa
360 katika engo
kona kama 4 ili kuoja kuona okay, tunasemaje? Je, tunamuunga mkono referee au hatumuungi mkono referee? Kwa hiyo si jambo lepesi. Yule referee pale ndani hana hiyo maskini ya Mungu, ana engo yake hiyo moja.
na engo moja.
Na sisi kama walimu tunapofundisha, yani miongoni mwa somo gumu sana sasa hivi kwa waamuzi, mimi namuhitaji kwanza referee awe katika nafasi sahihi na umbali sahihi wa tukio ili afanye maamuzi akiwa ametengeneza engo itakayomwezesha kuona kwa usahihi mgusano wa miili utakaotokezea baina ya hao wanaogombea mpira. Anapokosea inakula kwake, ameshindwa kutengeneza hiyo engo inakula kwake, umbali ulikuwa hautoshi inakula kwake, alikuwa anasema kwamba kuna kundi la watu limemziba inakula kwake. Haya yote ni mambo ambayo tunafundishana kiwanjani ili aweze kuyaona kwamba hapa nilipotokea, kwanza asichelewe kutoka sehemu moja kwenda nyingine. La pili, awe anajua au anaangalia mchezo ule, je, anauweka mbele yake, anausubiri, yuko pamoja na mchezo au ameuwekaje? Yote haya tunawafundisha, lakini si jambo rahisi, si jambo rahisi kama watu wengine wanaofikiria. Na tukitazama spidi ya mchezo kiwanjani, timu hizi zimefanya mazoezi. Naamini timu ya kwetu ya jana tumeona mpira wa Simba wamecheza, tumeona ile spidi waliokuwa wanacheza na wale jamaa wa Sudan, na jua jinsi ilivyokuwa na referee wanavyokimbia. Referee mind you anapaswa kukimbia kuliko ni wachezaji. Sasa ile jua iliyoko, hali ya hewa ilivyo, mimi nimefika pale siku mbili kabla ya mchezo, nimeweza kujituni namna gani na ile hali ya hewa, nimefanya maandalizi ya namna gani, nimefanya ile study yangu namna gani ili kujua timu A na timu B zitakapokuja kucheza watakujaje, makadirio ninayoyafanya kufikiria, kwa sababu lazima niucheze mpira kabla sijakwenda kiwanjani. Yote yani yafikirie, nione kwamba nikienda pale spidi hiyo nayokwenda nayo, mi ya kwangu nakwenda hii, kwa sababu huu mpira tunacheza dakika 90. Nikienda spidi fulani, ikifika mahali fulani mimi nitachemsha, lakini nikienda spidi fulani nitakuwa nakwenda, nitafika mwisho, lakini nitakosa matukio. Ili niweze kwenda sambamba, lazima niende mwendo fulani na nifanye namna hivi. Vyote ni vitu ambavyo waamuzi wanafundishwa, wanafikirishwa, unawajengea uwezo ili waweze kufanya. Sasa uwezo wa kufanya ni jambo lingine na kushindwa kufanya ni jambo lingine, lakini ni vitu ambavyo vinafanyika na waamuzi wanaelekezwa. Pia labda nitumie nafasi hii kwa kuzungumzia level ya kwetu. Jamani wa Tanzania, hatukuambiwa, yani Sio kwamba Karia au Kidau au Mguto wamefanya jambo fulani kwa CAF kuambia jamani, sisi tuna mambo yetu huku tunaomba mtufanyie basi kama kaujanja fulani kama inawezekana namna gani. Hapana, wataalamu wamekaa wamesema kwamba ligi ya Tanzania ni ya 8 kwa ubora Afrika. Si kwamba kwamba watu wamekaa tu wamesema kwamba mnaonaje na Tanzania ikiweko mwana tuweke namba 8 hapa. Hapana. Kuna vigezo ambavyo vimekwenda. Sasa siamini kama namba 8 hii imefika hakuna mchango wa waamuzi. Mimi kichwani kwangu kuna kataa. Hivi vitu vinakwenda sambamba. Ila ni hadithi ile ya nyani, nyani wanasema kidogo hawaoni makalio, akiona mwenzake anasema da, huyu jamaa mbona yuko hivi, lakini kumbe hajui kwamba na yeye yuko vile vile. Au sio bwana? Ni tabia ambayo kwanza tunapenda kuzungumza pasipo kufanya tathmini, lakini kwangu mimi sijaridhishwa na level, kiwango cha uamuzi wetu, lakini tokea hali ilivyokuwa wakati wa Tenga anaongoza, mimi nasema kwa ukweli tu, tumekwenda hapo miaka hiyo minane minne mingine, hali iliteteleka ya uamuzi. Leo alichokuja kufanya miongoni mwa yale mambo 11 aliyokuwa anafanya Karia ni pamoja na kuboresha viwango vya uamuzi, si jambo la siku moja. Ina maana kwangu mimi naona ni mafanikio makubwa. Mwaka wa kwanza aliyoingia Karia, kelele iliyokuwepo kwenye mpira, hali iliyokuwepo, kelele ilikuwa nyingi kila mkona, lakini mwaka wa pili imekwenda ikipungua. Mwaka wa tatu, leo tunakwenda ni mwaka wa nne. Kwa hiyo hali ile kama ni graph inapanda vizuri kabisa. Kwa hiyo tunapozungumzia msimu mwingine ujao, kama rais wangu atapata tena nafasi ya kuendelea kuwepo, naamini kwa mkakati huu aliokuwa nao na jinsi anavyojipanga wa kuendeleza waamuzi, basi ikifika mwaka wa 5 na wa 6 tutakuwa tunaona tofauti. Leo tunazungumza referee toka aingie kuchezesha, kusema anajiandika kwenye kupenda kuwa referee, toka siku ya kwanza anayoingia kumleta kwenye Premier League sio chini ya miaka 7.
Waamuzi tunaona wanachezesha Premier League sasa ni ambao wamekuwepo kwenye hiyo kwa muda miaka 7.
Yani kwa wako muda huu tukizungumza kuwatafuta, utamkuta wapo wenye bahati ambao wana miaka 5, ana miaka 6, lakini ukiwauliza mwingine atakwambia ana miaka 8, mwingine 9, mwingine 10. Hapo wanapofika leo hii si jambo la kwa sababu ni kitu ambacho ukimpa mtu unampa fimbo alafu bana twende pale ndani, anakwenda kwa yeye na Mungu wake peke yake. Kwa hiyo ni jambo la kuhakikisha kwamba anakomaa. Kwa hiyo na hawa wamekuwa wanajengewa uwezo pole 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 pole. Kwa hiyo tutakapofika ile mwaka wa 6, wa 5 na wa 6, kama ridhaa itakuwepo ya rais aliyekuwepo, kwa sababu kwa nini nasema ridhaa? Kwa sababu anaweza kuja kiongozi mwingine, haya yote yanayofanywa akayaona ni upuuzi, akaachana nayo, akaanza upya, tukaanza kurudi tena nyuma.
Akaanza upya.
Lakini nazungumzia aliyekuwepo kwamba kwake ni mwendelezo, kwamba ana vipaumbele ambavyo ameviweka, moja ikiwa na mambo haya ya waamuzi. Ina maana tunapokwenda kuanza tunakwenda mwaka wa 4, wa 5, mwaka wa 5 kwa vyovyote vile, hata asiyetaka, manake saa nyingine mtu kuona ni jambo ambalo yani anaona lakini hataki kukubali kuona. Lakini hata yule asiyekubali kuona, tukifika ile miaka 5 atakuwa anaona kwamba bwana, jamaa tunawasema, lakini wanajitahidi.
Kwa lugha nyepesi labda Mr. Liunda ni kwamba tuseme tu kwamba tunaendelea vizuri.
Of course, kwa sababu kwa mfano tumeona mfano mfupi jana, tumeona juzi, tumeona mpira wa kina dada wanacheza Simba na Yanga.
Ilikuwa mechi kubwa sana.
Mimi nilikuwa na sesa kwenye ule mchezo. Nimekwenda pale kiwanjani, tumezungumza na referee zangu, tumejipanga, wameaminiwa na kamati kupewa mchezo, na mimi nimewaamini, tumezungumza. Lakini neno kubwa tulilozungumza na wao ni kwamba mind you, nyinyi akina dada, tunakwenda kwenye mpira, lakini baada ya mpira watu wazungumzie mpira. Wala referee hawakuwepo, wenyewe wamecheza walivyocheza, lakini kuna mtu mmoja amepata ushindi. We don't care kama anapata Juma, anapata Ali, sisi we don't care. Lakini wakimaliza wazungumzie mpira, wasizungumzie mbali ya referees.
Kweli tulivyomaliza mpira, nimechukua muda kidogo, nimekaa huku nje, nimesikiliza, nimekaa pale nje juu nimesikiliza, baadaye nimekwenda ndani nikamwambia nawashukuru.
Sikiliza. Sisikii chochote.
Nje mimi nimesikia watu wanaozungumzia mpira walivyofungwa na waliofungwa. So unaona, kwa hiyo tunakwenda pole pole. Wale akina dada ni wadogo, wana future ya mbele bado iko kubwa sana. Mimi nawatarajia wanaweza kwenda zaidi ya hapo. Kwa hiyo ina maana tupeane nafasi. Tupeane nafasi na sisi ambao tunataka kujifunza, kwa sababu huu ni mwanzo wa kujifunza. Mimi nasema hebu tukazeni buti zetu kadri inavyowezekana. Tukaze buti kadri inavyowezekana. Tusiache kipindi ambacho bodi ya ligi wameamua kukifanya, wameona yale mahitaji yaliyokuwepo. Si kwamba wamefikiria wamekurupuka, hapana. Wamefanya tathmini. Wanasema bila tathmini hakuna kujifunza. Ina maana wamefanya tathmini, wameona mapungufu mahali walipo. Kwa hiyo tumeamua kujipanga kwa pamoja ili tuende taratibu. Na ikifika mahali fulani basi tutakuwa tunafanya labda vipindi ambavyo viko live na tushirikishane, wenye kuuliza watauliza, ili tuzungumze, yani kufanya mchezo wetu kuwa wa urafiki zaidi. Bodi ya ligi haiwezi kwenda bila wadau. Wadau ni sisi watazamaji, vilabu na watu wengine wanaohusika kutengeneza mpira. Kwa hiyo wote malengo ya board ni kuona namna gani tunawafikia wadau wetu, namna gani tunazungumza lugha moja na wadau, namna gani tunaweza kukaa na wadau tukafika mahali wakasema bwana CEO mwenyekiti, kuna moja mbili tatu, kwa sababu najua huyu mtu anajua kitu anachokizungumza, basi ushauri anaonipa ngoja na mimi nikaufanyie kazi, kwa sababu anazungumza kitu ambacho anakifahamu. Lakini tukizungumza hatufahamu, inawezekana unachotaka kunishauri ni kizuri sana, lakini namna ya kukileta hujui, kwa sababu hujui kitu unachokizungumza. Kwa hiyo tuendelee pamoja, tushikamane, tuendelee kufuatilia vipindi vyetu ili baadaye mwisho wa siku tuwe na vipindi ambavyo vitakuwa ni vipindi vya kujenga, vya kuimarisha na kuufanya mpira wetu kama wenzetu. Unajua kwenye zile namba 7, 8 hii ya ubora wa ligi. Tazama Nigeria, huo uzuri wote waliokuwa nao hawamo Hawamo. Kwa hiyo sisi tunazungumzia hata Algeria hakuna, na hiyo maso zote walizokuwa nazo katika uendeshaji wa mpira. Kwa hiyo si kitu kidogo jamani, si kitu kidogo. Kwa hiyo ina maana kwamba bodi wameona kwamba wapi mahali ambapo inawezekana tukiongeza nguvu zile upande ule tutakuwa tumekaa sawa sawa. Naomba tushirikiane kwa pamoja ili tuendeleze mpira wetu.
Sana sana Mr. Liunda, tumepata kitu kikubwa sana leo, sana sana sana, na naamini hata mtazamaji wa Ligi Kuu TV ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, kama ulikuwa na notebook pembeni hapo, basi bila shaka kurasa nyingi zimejaa. Lakini labda kabla mimi sijamaliza moja kwa moja hapa, nirudi kwa Mr. Liunda atoe ujumbe wake wa mwisho kwa wadau wa mpira, especially kuhusiana na jambo hili la sheria za mpira pamoja na taratibu za uendeshaji.
Mimi rai yangu kwa wadau wa mpira wa miguu, wadau manake viongozi wanaoongoza, wapenzi, vilabu, makampuni, serikali na wizara, ndio serikali yenyewe hiyo hiyo, kwamba jamani, mchezo wa mpira wa miguu unachezwa kwa kutufuata sheria. Hakuna namna ambayo itatutoa hapa tulipo bila kufanya mambo yanayohusiana na mpira wa miguu pasipo kufuata sheria. Yale yote, ile mihimili yote inayotengeneza mfumo wa mpira wa miguu ndani yake, ambao ndani yake sasa hivi kuna kitu ambacho FIFA walikianzisha na CAF wamekileta, club licensing, ili haya yote yaweze kukaa sawa sawa, mambo ya miundombinu ya viwanja, sijui maendeleo ya vijana, fedha, mambo ya kisheria na mambo ya kiutawala kwa ujumla wake wote tuyaweke, tuyatekeleze kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu jinsi ilivyo. Ina maana tunapozungumzia miundombinu, tunazungumzia miundombinu inayohusisha kiwanja. Kiwanja cha mpira kimetajwa, mambo ya club licensing. Leo ni moja ya vitu ambavyo vinaufanya mpira wetu Tusiwe namba, ligi yetu isiwe namba 3 au namba 4, kwa sababu viwanja vingi havina ubora. Nashukuru sana vilabu vinavyocheza ligi ya Premier League, wanajitahidi kushirikiana na wamiliki wa vile viwanja, lakini bado haitoshi. Tuongeze nguvu. Yaani kama marathon, tulikuwa tunakimbia marathon ya world, ya dunia, ina maana kwamba tuko namba 7. Sasa namba 7 tuna uwezo sisi wa kuwa namba 1, namba 2 na namba 3. Embu tuongeze nguvu kidogo kwenye miundombinu ya viwanja ili tusogee mbele, kwa sababu leo hii kila klabu inahitajika kuwa na kiwanja cha kufanyia mazoezi cha kwake. Inahitajika kuwa na kiwanja cha kuchezea mpira cha kwake. Basi kiwanja cha kuchezea mpira chenye hadhi ya kisasa inawezekana bado ikawa mtihani kwa ajili ya hali ya kiuchumi ilivyo. Lakini je, uwanja wa kuchezea? Mimi siamini kwamba viwanja vilivyoko Temeke au Kigamboni, tukienda kuomba kwa mkuu wa wilaya mahali pa kuchezea, tukapimiwa, tukajipanga, au serikali yetu kupitia wizara kutoa angalizo fulani kwa kushirikiana na wizara ya ardhi kuona namna gani tulikuwa na viwanja huko nyuma kila mahali, kila mahali. Leo kwa sababu tumekataa kujenga nje ya sehemu tulizozoea, wote tumejaa sehemu moja. Kwa hiyo matokeo yake zile sehemu wazi ambazo ziliachwa kwa ajili ya watoto kucheza zamani nyingi zimekufa. Kwa hiyo tunahitaji kutengeneza sehemu mpya. Je, wizara yangu ya michezo, baraza, na wadau wanaohusika na mchezo kiserikali, wizara, tunawezaje kukaa kwa pamoja tukaweza kuona, je, katika wilaya, katika mikoa, tunawezaje kuwasaidia hawa kwa kuwapimia sehemu wao wenyewe, tukiwaambia labda kulipia hizo sehemu ikawa ngumu, kwa kuanzia tukawa labda kila wilaya kuna eneo ambalo pana viwanja labda 10, 12, viwanja vinakuja vinapokezana, viwanja vilivyotengenezwa, vilivyoboreshwa, vimetengenezwa. Yaani kwa mfano kwenye wilaya kwa mfano ya Kigamboni, sehemu labda za huko Mwasonga au Geza, wilaya ikatafuta sehemu ikaomba sheria na nini, kukawa na eneo pana tu ambalo limetengenezwa kwa ajili ya vijana kwenda kucheza. Wakienda pale wanapangana, timu labda ziko 30, viwanja viko 10, wakapangana, hiki inakuja saa 2, hiki saa 3, hiki Jumatano, hiki Alhamisi, hiki Ijumaa, kwa namna hiyo, kwa kuanzia. Si kila kitu kinahitaji fedha. Tunahitaji mambo ya kisheria yaende kwenye mfumo wa vijana. Ukiviuliza vilabu wanasema, bana, kama timu ya ligi hatuna, zinashindwa kuwa na timu za vijana, sisi tunawezaje? Timu ya KMC inatoka Kinondoni. Hivi vijana wa Kinondoni, shule zilizoko mahali ambako KMC ipo, wakichukuliwa vijana wa maeneo yale kuja, wanahitaji fedha? Hapana, hawahitaji fedha. Tena wenyewe wataona sifa kuja kucheza, kuanza kujifunza kwenye timu ya vijana ya KMC. Yaani natolea mfano wa namna hiyo. Kwa hiyo haya yote ni mambo ya kisheria. Kisheria tu, si kwenye kucheza peke yake, bali pamoja na yale mambo mengine, mambo ya fedha, mambo ya kisheria yenyewe, kuhusu usajili wa wachezaji, mikataba na hivyo vitu vya namna hiyo. Lakini pamoja na hayo, bila kusahau, leo hii tunaona vilabu vyetu labda inawezekana ukiwauliza kwamba tumekuwa tunafanya semina kwa kuelimisha kwa kuhusu mifumo ya kuendesha na ya kutunza fedha na nini, nasema ile yenyewe bwana tunapata shilingi 10,000, 15,000, unaziandikia kwenye vitabu. Ukianza kuandika 10,000 utakuja kuandika 100,000. Mwisho wake utaandika 1,000,000. Lakini ni utaratibu. Lakini yote kwa yote, kwa nini nimeyazungumza, bado nagusa kwenye mada yangu kwamba tujifunze sheria, tuuendeshe mpira kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Sio mpira ule ambao tulikuwa tunacheza zamani kwamba tunakutana kama fun au kama kuenjoy watu wa sehemu fulani, tukimaliza pale tunaendelea, tunafurahi, tunaishia. Hapana jamani, tutoke huko. Mpira sasa hivi ni ajira. Tunaona hao wachezaji wanaodai huko FIFA mishahara waliokuwa wanadai kwenye vilabu mbalimbali hapa kwetu na nchi zingine ni mamilioni ya shilingi. Kwa hiyo kumbe kupitia mpira kuna mamilioni ya shilingi ambayo Labda mwanahabari wangu pale hapati hiyo hela, CEO wangu labda wa bodi ya ligi hapati hiyo hela, lakini wachezaji wanapata hiyo hela. Kwa hiyo tuone kwamba mwisho wa siku ni maisha ya watu. Maisha ya watu yanatokana na kwenye mchezo ambao tunaupenda. Kwa hiyo tufuate taratibu zile zinahusiana na mchezo ili tupate mafanikio ambayo tunayatarajia.
The Reminder Show Jumatatu hii imeruka kutokea Kigamboni, na mimi ni Karim Boimanda, pamoja naye katika uzalishaji wa kipindi hiki nilikuwa na Salma Saif. Asanteni na tukutane tena Jumatatu ijayo, muda ni ule ule saa 7. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube kwa jina la Ligi Kuu TV, lakini pia usiache kutufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambapo tupo Facebook, tuko Instagram na Twitter kwa jina la TPL Board. Ciao.